Tena Charles Nyachae kuwa mwenyekiti wa chuo cha masuala ya uongozi nchini kwa kipindi chingine cha miaka 3. Nyachae ambaye ni jaji wa zamani wa Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki na aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Tume ya Utekelezaji wa Katiba alikuwa amekamilisha muhula wake wa kwanza mapema mwezi huu. Uteuzi wake umetangazwa kupitia tangazo rasmi la gazeti la serikali na unaanza kutekelezwa mara moja hivi karibuni. Nyachae aliorodheshwa miongoni mwa waliowania nafasi ya wenyekiti wa IEBC, ingawa nafasi hiyo ilikwenda kwa Erastus Ethekon. Wakati huo alikuwa mbunge wa Lafey Abdi Mde Ibrahim ametangazwa kuwa mwenyekiti wa taasisi ya uzalishaji wa chanjo za mifugo, huku katibu wa zamani wa wizara Ali Nur Ismail akiteuliwa kuwa kiongozi wa bodi ya kudhibiti bidhaa za kudhibiti wadudu.